Kwa wiki ndio tumepata maji mara moja kwa wiki baada ya kuwekewa hili bomba kubwa.
Sogea vizuri tu useme.
Lingine ambalo naomba nilizungumzie
Jamaa, nafikiri mnanielewa. Mama anasema amepata mara moja kwa sisi kama serikali hatuwezi kuwa tunajitekenya na kucheka wenyewe.
wiki,
Kaza kutekenywa atafanya mwingine na kucheka afanye mwingine. Lakini hatuwezi kuja hapa kuanza kujitekenya alafu tunacheka wenyewe kwamba miradi imeimarishwa. Never. Hatuwezi kufanya mchezo huo. Mmenielewa eh?
nalishukuru hilo. Lingine ni kwamba ni miaka mitatu hatukuwahi kupata maji, lakini kila mwezi bili ilikuwa inakuja. Mara ya mwisho tulikuwa na kikao pale serikali za mtaa, nikalizungumzia hili, lakini bado wakaendelea kuleta bili. Safari hii wakawa wanaleta bili yenye kusoma 00. Sasa nangojea niletewe bili ya mwezi huu, hatujapata bado. Lakini ile bili ya shilingi 73,000 hiyo italipwalipwaje? Ile bili ya maji hewa ambayo nilikuwa naletewa mimi, nakumbuka mara ya mwisho kupata maji nilikuwa nadai shilingi 4,200. Mimi nilikuwa sidaiwi, lakini baada ya hapo, baada ya maji kukatika, nimekuwa nikiletewa bili mpaka imefika shilingi 73,000 na hela kadhaa juu yake. Hiyo bili nitailipa au itakuwaje? Yangu ni hayo, mheshimiwa.
Meneja, hebu njoo mtu wa DAWASA. Toa maelezo na wewe hapa. Meneja wa kanda hapa yuko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepokea haya aliyoyazungumza mama. Ni kweli anavyosema kwamba tunagawa maji mara moja kwa wiki. Kweli toka mradi ulipokamilika tunagawa maji siku ya Jumanne.
Sasa mbona mjaniambia kwenye taarifa yenu kwamba mnagawa mara nne?
Nimesoma kwenye taarifa no, mara moja kwa wiki kila siku ya Jumanne.
Leo ni mgao.
Leo ni mgao. Yeah. Kwa sababu bado tunaendelea, imo kwenye taarifa mheshimiwa.
Imo kwenye taarifa hii.
Kwa sababu bado tunaendelea kukagua mradi. Kwa hiyo baada ya hapo nadhani itatengenezwa sasa ratiba maalum ambayo pia tutawasilisha kwao kila mmoja aweze kufahamu.
Achukua mawasiliano ya huyu mama, angalia jambo lake analolalamikia, then see how to solve. Hiyo shilingi 73,000.
Nimepokea.
Unajua 73,000 kwa mtu wa kawaida ni pesa kubwa, ni pesa ndogo, mwingine kubwa sana.
Ni kweli.
Haya, wote wanaenda kasolve mambo yao. Huyu atasolve. Sawa sawa. Haya, yule naye kamsikilize, maliza jambo lake.
Sawa. Asante sana.
Manamba mama huyu, maliza jambo lake.
Sawa.
Haya.
Asante mwenyekiti.
Mtu wa DAWASA huko hapa. Bado sijaridhika sana. Bado sijaridhika sana. Kwa hiyo I have no comment kwa leo. Bado sijaridhika sana kwa sababu ya mambo kadhaa. Hiki mlichonionyesha hapa bado ni kitu kidogo sana. Kwa mkuu wa mkoa kuja kupei kata sio hapo. Bado ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo hii message yangu ipokee. Bado sijaridhishwa. Yaani haiwezekani nije niangalie modo ya mwananchi mmoja namna flow ya maji inavyofanya, alafu nikahitimisha kwamba pana safi kabisa huduma za maji. That's not true. Hilo siwezi kuliaccept. Kwa hiyo mkajipange upya. Nahitaji taarifa in detail kuhusu coverage ya hii miradi kwa wananchi. Bomba moja, hata mwenyekiti wa mtaa bado sio hadhi yake. Labda mwenyekiti wa jumuiya nayo sio hadhi yake. Mimi nahitaji watu wengi wanaoweza kusema wamenufaika na miradi hii. Ni kweli kwamba booster imefungwa, lakini naona kabisa makelele bado ni makubwa kwenye huduma ya maji. Leo pale kuna mwananchi analalamika bomba limepasuka miezi, maji yana flow. Kwa hiyo nasema leo nahitimisha kwamba I have no comments. Sina nachoweza comment sana kuhusiana na sekta ya maji. Lakini jambo la pili, upo hapa kumwakilisha meneja. Sasa hivi kumeibuka na wimbi kubwa la wizi wa mita. Kuna baadhi hapo nyuma vijana walijiibua kuiba sana transformer. Wanashusha transformer, wanaiba kopa, wanaiba mafuta yake. Lakini leo mnaweza mkawa msikii. Sio kwa sababu wezi wameenda likizo, Ni kwa sababu akili ya kudhibiti imeimarishwa. Kwa hiyo peleka message pia kwa meneja. Mpaka leo nimeambiwa kuna zaidi ya mita 900 zimeibiwa. Hawa vijana wanaoiba hizi mita wako kwenye mitaa yetu. Kama mita anauza zitapatikana zilipo. Na kama imeshindikana, tuna njia maalum kabisa ya kuhakikisha hiyo tabia haiibuki tena. Hiyo ndio kazi tunayoifanya katika mkoa wa Dar es Salaam. Haiwezekani mita zifungwe, kibaka aje achukue, halafu kibaka huyo tumchekee kwenye mitaa yetu. Unahitaji a good model and a good approach ambayo mnaiandaa ninyi watu wa DAWASA kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, kutokomeza kabisa wanaoitwa wezi wa mita. Wakati ma transformer yanaibwa, tulivyokamata watu wachache waliokuwa wanaiba mafuta, wachache walikunywa mafuta mpaka washibe. Na wapo watu walioibua kwamba huo ni uonezi na ni kinyume cha haki ya mwanadamu. Haki ya mwanadamu ianze pale anaposhusha transformer yetu. Na kwa hiyo hata kwenye mita nako itakuwa ni hivyo hivyo. Lazima wapate kipondo cha kutosha, waonywe kiasi cha kutosha, ili hali hii isiweze kujirudia. Kwa jambo langu la mwisho, Mheshimiwa Rais anawekeza sana kwenye miradi ya maji. Kwa Dar es Salaam peke yake tuna miradi mingi sana ambayo inakuja hapa. Kwa watu wa DAWASA, nahitaji muandae ziara kubwa tueleze wananchi kuhusu kazi zinazofanywa na Rais, lakini kupitia pia miradi ambayo inatekelezwa. Ila kwa hiki cha leo, hiki hakijawa accepted. Hata ninyi wenyewe mko organized, yani inaonekana kama kuna kausanii, mko organized. I mean mko disorganized. Hamko organized. Kwa hiyo kama kweli mko organized, maana yake tungeweza kuona kitu kikubwa ambacho ni kizuri kimeandaliwa ili wananchi wangu waweze kunufaika. Lakini tungeweza kukuta wananchi wengi wanaotamani kusema kuhusu namna mradi ulivyowanufaisha. Kwa hiki mlichonionyesha leo, nahitimisha kwamba I have no any comments on this. Baada ya hapo tutakuja tena kuendelea namna gani ya kufanya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, tuendelee tena mbele.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.